Nataka pia kuchukua nafasi hii ya kipekee to salute our incoming governor. For 5 years we sat together in the Senate. For 5 years we consulted. For 5 years we talked about the problems of Bungoma. Nataka kuwaomba ndugu zetu wa Bungoma that we are going into a new dispensation and we mean business. The synergy between our new governor and the national government is going to restore Bungoma in its pridal place as one of the biggest counties in Kenya that must play its role and punch its weight. Bungoma is a county with talented people, with a good economy, with a good weather, with everything that it takes, including but not limited to all of you with determination to work. We are going to make sure, Governor, that you will be the shining example of devolution. That devolution is meant to touch the ordinary. Speaker wangu emeritus now, Kenneth Makelo Lusaka, Mama Deputy Jennifer Mbatiany, wabunge wetu wote wakiongozwa na mwenyeji Mheshimiwa Wakili Makali, MCAs wetu wote, Speaker wetu wa Assembly, viongozi wa serikali ya juu wakiongozwa na County Commissioner na waheshimiwa wananchi. Leo tuko hapa kwa siku ya kipekee kwa kaunti yetu. Kwanza nawatolea heko wananchi wa Bungoma, vijana wetu, mababa zetu, mama zetu, kwa kusikia na kuitikia mwito wetu wa kutuletea mabadiliko katika kaunti yetu. Tumekuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Uchaguzi umekwisha na tumewachagua wale tuliowapenda, wamekuja kutufanyia kazi. Na watolea heko kwa kutuelewa na kuchagua serikali ya juu. Candidate wetu William Samoei Ruto alishinda kura na anangoja kuapishwa. Hapa Bungoma leo gavana wetu amekula kiapo chake na naibu wake. Yale yote tutafanya ni kumuunga mkono kikamilifu ili afanyie watu wa Bungoma kazi kwa heshima bila mapendeleo, na ametupa hakika ya kwamba kazi yake itazingatia usawa na uhaki kwa wote. Na hiyo ndiyo moto ya chama chetu cha Ford Kenya. Kwa vijana wa Bungoma, you are a special kind. Mulitembea na chama, mulitembea na vijana wetu waliosimama kura. Mimi nilikuwa kwa kampeni ya nje, lakini every time I came here, you showed dignity, you showed commitment, you showed respect and you delivered results. Na hivyo ndivyo Bungoma imeheshimika. Mumesikia hata kwa BBC wakisema the elections.